Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora limewakamata watu 7 kwa tuhuma za unyang'anyi wa kutumia silaha katika matukio tofauti mkoani hapo. Kamanda wa Polisi mkoa wa Tabora, Kamishna msaidizi wa Polisi Richard Abwao, amesema tukio la kwanza lilitokea Desemba 22 mwaka 2021 katika wilaya ya Uyui, ambapo jeshi hilo linamshikilia Michael Maganga kwa tuhuma za kumchoma kisu shingoni na maeneo mengine ya mwili na kumnyang'anya pikipiki dereva wa bodaboda. Tukio la pili lilitokea Desemba 28 mwaka 2021 katika manispaa ya Tabora. Jeshi hilo linamshikilia Swedi Nasibu miaka 23 akiwa na wenzake watano kwa kujihusisha na matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha za jadi. Kamanda Abwao amesema pia jeshi hilo linamshikilia Bambo Ramadhani kwa tuhuma za kukutwa na mali za wizi.
Mnamo tarehe 21 mwezi wa 12 majira ya saa 9:30 huko kwenye maeneo ya kitongoji cha Makungu, kata ya Tura, tarafa ya Igalula, wilaya ya Uyui na mkoa wa Tabora, alikamatwa mtuhumiwa Hamisi Ngusa Pogolo, ana miaka 20, ni Msukuma mpagani, mkulima na mkazi wa kata ya Tura, akiwa na bangi gunia 2 na debe 2 pamoja na mbegu za bangi pamoja na pikipiki aina ya Sun LG iliyokuwa ikitumika kusafirisha bangi hiyo, vikiwa vimefichwa ndani ya nyumba ya Hamisi Idi Rashidi ambaye alitoroka baada ya kuwaona askari polisi. Pia kulikuwa na tukio la kukamatwa kwa watuhumiwa wa unyang'anyi na uvunjaji kwa kutumia silaha, ambapo mnamo tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 4 usiku huko katika maeneo ya Mwinyi, kata ya Mwinyi, wilaya ya Tabora, alikamatwa Swedi Nasibu, huyu ana miaka 23, kabila Mnyamwezi, mkulima na mkazi wa Mwinyi, akiwa na wenzake watano ambao wanajihusisha na matukio ya unyang'anyi wa utumiaji wa silaha aina ya panga, visu, bisibisi, spoku za baskeli, fimbo pamoja na mashoka madogo. Na watu hao walikuwa wanajihusisha pia na matukio ya uvunjaji, na mbinu waliokuwa wanatumia ni kutengeneza milipuko ya baruti ambayo inawaaminisha wananchi kuwa milipuko hii ni ya bunduki. Na mali walizokamatwa walikuwa wanazinyang'anya na kuziuza kwenye sehemu mbalimbali, ambapo ufuatiliaji wake bado unaendelea. Kuna tukio la kukamatwa kwa mtuhumiwa kunyang'anywa kutumia silaha, ili ni la tarehe 22 mwezi wa 12 majira saa 5 usiku katika kitongoji cha Makungu, kijiji na kata ya Tura, wilaya ya Uyui, kulitokea tukio la unyang'anyi wa kutumia silaha ambapo Rashidi Jumanne, huyu ana miaka 22, ni Mnyamwezi, ni dereva wa bodaboda na mkazi wa Tura, alinyang'anywa pikipiki aina ya Sun LG nyekundu yenye namba za usajili MC 474 CWT na injini namba yenye nambari 20916844. Pikipiki hii ni mali ya Huseni Hamisi Huseni. Huyu Rashid Jumanne alikodiwa na mtuhumiwa Michael Mganga kwa huduma ya usafiri wa pikipiki kutoka Tura kwenda Mabeshi. Walipofika eneo la Makungu, mtuhumiwa alitoa kisu ndani ya begi na alimchoma dereva huyo wa bodaboda sehemu za shingoni, mgongoni na kidevuni, na alifanikiwa kupora pikipiki hiyo. Taarifa zilimfikia mmiliki wa pikipiki ambaye alitoa taarifa kijiji jirani cha Kizengi, ambapo polisi kwa ushirikiano na wananchi wa eneo hilo waliweza kufuatilia na walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa akiwa anajaribu kutoroka na pikipiki hiyo eneo la Mpumbuli. Mtuhumiwa huyu alikutwa akiwa na kisu chenye damu, funguo mbalimbali za kufanyia uhalifu, tochi kubwa ya kufanyia uhalifu nyakati za usiku, pamoja na begi ambayo ilikuwa na madawa ya kienyeji. Na kwenye mahojiano mtuhumiwa huyu amekiri kuhusika na tukio hili, na tunaendelea kufuatilia matukio ya aina hii ambayo bado yanafanyika kwa kutumia washirika wake. Pia tulikuwa na matukio ya kupatikana kwa mali za wizi. Hii ni tarehe 21 mwezi wa 12 majira ya saa 8 mchana maeneo ya Ipuli, kata ya Ipuli, manispaa ya Tabora, alikamatwa Bambo Ramadhani, huyu ana umri wa miaka 27, Mngoni, opereta na mkazi wa Ipuli, akiwa na mashine za mbao 5, mashine za kufuatilia tofali, lesi mashine 2, mashine za unga 3, mashine ya maji, ambapo vitu hivi viliibiwa kwa Tunda Ramadhani. Lakini kulikuwa na kukamatwa kwa watuhumiwa kufanya shughuli za uganga bila kibali, ambapo ni tarehe 29 mwezi wa 12 majira ya saa 12:30 maeneo ya Kazehili, kata ya Ng'ambo, manispaa ya Tabora, ambapo alikamatwa Hamisi Huseni miaka 72, huyu ni Mnyamwezi mkulima na mkazi wa Ng'ambo, akiwa anafanya shughuli za uganga bila kibali. Kama tunavyoelewa, ndugu waandishi wa habari, ufanyaji wa shughuli hizi unapelekea kwenye ramli chonganishi, ambapo wakati mwingine kunapelekea kwenye matukio Ya mauaji.
Ripoti kutokea Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora. Jina langu ni Malongo Mbeho na hii ni Ayo TV.